Leo tunawajia na kikombe cha uji wa maajabu Sabasaba ya tofauti ambayo haijawahi tokea, na hapa tu kwenye mafunzo kwa ajili ya kufundishwa jinsi gani ya kuweza kwenda kuwahudumia wateja Sabasaba, na mafunzo haya yameandaliwa na taasisi kubwa kabisa ya Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, lakini amewezesha wanawake wengi kuwa na viwanda. Ndio maana DORKIN Organic tuna kiwanda kikubwa cha kutengeneza uji wa maajabu, na maonesho yatakuwa na uji wa maajabu kuanzia saa 1 alfajiri mpaka jioni saa 12. Na waalika msikose. Kuna mafunzo ya kutoa mbegu za asili bure, na wale ambao watapewa bure ni wale wadau wetu wakubwa ambao wako kwenye mfumo wa kilimo hai. Lakini zaidi tunawaalika wale wenye changamoto za magonjwa, njoo upate elimu ya chakula, ule chakula ushibe, upate afya. Na leo tuko hapa tukijiandaa kwa ajili ya mafunzo ya kuelekea Sabasaba tarehe 28. Tuko pale uwanja wa Sabasaba karibu na banda la EOTF, ingia ndani, lakini tuko mkabala na BOT Bank, Benki Kuu ya Tanzania. Kwanza yanatupa fursa ya kujua utunzaji wa kumbukumbu wa biashara zetu, pia kukutana na taasisi za kifedha. Kama leo tuko na TCB Bank, wana mikopo mizuri kwa wanawake ambao wanapambana kuzalisha kama wazalishaji wa kuzalisha viwanda. Lakini cha tatu, tunakutana na watu maarufu wake wa viongozi wakubwa wa taifa hili la Tanzania. Na nne, tunaweza kufundishwa mafunzo ya kupeleka bidhaa zetu hapa ndani na kuvuka mipaka. Kwanza kabisa, kinachokwamisha sisi wa Tanzania kama mwanamke mjasiriamali ni ule uwezo wa kuzalisha kwa wingi. Kwa mfano, tulipata soko la kupeleka bidhaa UK, lakini sharti la kwanza lazima ujaze 40 feet container. Sasa mjasiriamali ambaye ana small kiwanda kidogo hiki, sio rahisi kuweza kujaza 40 feet. Ndio maana tunatakiwa tuungane wanawake kwa umoja, tuwe na kundi ambalo lina nia mamoja, tukipewa oda tuweze kufikia ile oda, sio unapewa oda alafu unazima simu. Hiyo ni changamoto moja kubwa. Lakini changamoto nyingine kubwa ya pili ni changamoto ya uzalendo wa Tanzania. Kukutana na bidhaa kama hii, akiikuta imeandikwa made in Tanzania, anaiona kama haina thamani, anatafuta made in Kenya, made in Uganda, made in South Africa. Kumbe hii ina thamani kubwa kwa sababu kwanza aongeze uchumi wa Watanzania wenzake, pili apate kilicho bora kinachotoka kwenye taifa lake, tatu ainue uchumi na kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wenzetu ambao tunazalisha wasomi wengi, lakini wakija uraiani hakuna ajira. Lakini tukijenga mazoea ya kufanya uzalendo wa kununua uji wa maajabu kwa ajili ya Mtanzania mwenzako, basi tunatengeneza ajira. Kwa hiyo changamoto ni kwamba uzalendo uwepo kwa vijana wa Tanzania, kwa Watanzania wenzangu, lakini pamoja na wizara husika. Yaani mimi na washawishi tu kwamba wawe na ujasiri, wawe na upendo, wawe na umoja. Na kitu kingine cha msingi ni uthubutu. Uweze kuthubutu kufikia kile ambacho umekitegemea au una maono nacho. Mimi ni thubutu. Nyuma yangu nimebeba wanawake wengi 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 kwa ajili ya uthubutu wangu. Kwa hiyo ujasiri ni kipaumbele, uthubutu ni kitu cha muhimu mno. Wakija uwanjani wasihangaike kunitafuta sana. Ni 0768887124, 0768887124. Piga simu uhudumiwe, na utakutana na vijana bashasha kabisa kwenye Sabasaba hii. Usipange kukosa uji wa maajabu, onja upone.